Yanga kumleta Azizi na Okello ni kupasha sambusa. Kwa sababu gani? Hii hapa. Wote ni good runners. Running path zile wanazijua, kutafuta nafasi na nini na nini, wanapiga vizuri na nini. Lakini faida ya Azizi anaweza akasukumana na watu. Okello ana scan, ni kama CCTV camera. Okello kama CCTV camera. Yaani unaona matukio yote bila nguvu kubwa. Lakini Azizi ni mgambo na rungu. Kuna maeneo ya kusukumana na watu anasukumana. Lakini Okello kama CCTV camera. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikawaongezea Yanga options. Kuna mechi unamwanzisha mmoja kama zero striker, kwa maana kucheza force number 9, afu huyu mwingine anakuwa nyuma hapa ili acreate running path. Inaweza kuwa ni combination ya hatari sana. Kama itawezekana atarudi huyo Azizi ninachokitazama. Kwa sababu hawa ni wachezaji wote wanacheza nafasi moja, lakini mmoja huyu ana faida kwa zile mechi ambazo compact kusukuma sukuma na watu, sababu zile ana nguvu, wanapenda kusukuma sukuma na watu. Na ndicho ambacho wanakumbuka watu Azizi kwake, kusukuma sukuma na watu wanaweza. Okello umuone mikiki mikiki na watu, lakini ana madhara kwenye matukio. Kwa hiyo yeye anacheza kama CCTV camera. Ndio nikasema kama atarejea huyu ni kupasha sambusa Yanga Africans, kwa maana kutakuwa na hiyo possibility kama atarejea Azizi, sababu ni mazungumzo ya watu na tetesi, na unajua kipindi hiki kila mtu anajaribu kupiga taarifa. Kama atarejea Azizi pale na Okello yupo, wanakuja kupasha sambusa. Na hivyo tu ikiwa yani Azizi yule arejee pale, umpate Azizi kwenye kiwango chake. Okay, no, ya kocha anakuwa katili, anamtia mmoja kama force number 9, huyu mwingine yuko nyuma yake hapa nyuma, kwa wana viungo wao shoka wanafuata timu yao. Ah, mnapasha sambusa. Mnapasha sambusa. Ndicho ambacho nakitazama.
Ratiba zimetoka za mwezi huu. Kila timu imepata ratiba yake. Lakini maneno yamekuwa mengi kwamba Young Africans inaonekana yeye kuwa ana mechi ngumu sana mpaka msimu unaisha. Pengine kwa kweli unaionaje Young Africans hatima yake?
Hakuna mechi nyepesi kwenye ligi na hakuna mechi ngumu kwenye ligi, kwa sababu tayari yule ni ligi, watu wanashindana. Yanga hana mechi ngumu, yuko kwenye ligi ngumu, lazima apate mechi ngumu. Yanga yuko kwenye ligi ngumu, atapata mechi ngumu. Ndio maana ukiniambia mimi kwenye ligi yetu eti kuna timu zingine inacheza mechi nyepesi, nyingine mechi ngumu, basi inacheza mechi nyepesi kwenye ligi ni Yanga ambayo tayari inaongoza ligi. Anacheza mechi ngumu, si ndio? Anacheza mechi nyepesi, si ndio Yanga anaongoza ligi? Anacheza mechi ngumu atakuwa nani? Ambaye yuko chini? Hapana. Ni eneo ambalo lazima tuliweke wazi kwamba ligi ipo kwenye ushindani na iko kwenye kipindi kigumu na ina pressure. Na sio pressure kwa Yanga. Wote Simba na Yanga wana mechi za pressure. Sababu Simba anataka ubingwa, anataka ashinde, Yanga apoteze. Yanga anataka ubingwa aendelee kushinda mechi zake. Kwa hiyo mechi zimekuwa za pressure. Na kwa sasa hivi hiyo, na timu zote zishaanza kambi. Mechi zimekuwa za pressure kwa sababu ya mazingira ya ligi. Na hicho ndio kitu ambacho mimi nakiona kigumu kwenye ligi kwa sasa. Kila mtu ana tahadhari kubwa.
Wengi mtazamo wao wamesema kwamba wanaona kwamba hatima ya Yanga imeshikiwa na Azam FC. Pengine kwa kweli unaonaje Yanga ndo, na Azam ndo ameshikilia hatima ya Yanga kwa maana ya makombe yote mawili CRDB na NBC?
Kwa maana yani kwamba Azam ndo anataka kutoka.
Azam ndo anaweza kaamua achukue ukombe au asichukue kombe.
Mechi angalau inayotazamika ninaweza kawa ni bora zaidi na ngumu inaonekana ya Azam, lakini hapana, watu walitegemea Dodoma Jiji angefunga Yanga. Hatima ya Yanga kwenye ligi wanao Yanga wenyewe, sio Azam. Hatima ya Yanga kwenye ligi wanao Yanga wenyewe, sio Azam. Kwa sababu Yanga watakuwa washinde mechi zake. Na mechi zake ni pamoja na Azam na hata zingine zote walizocheza. Kwa hatima ya Yanga kwenye ligi wanao Yanga wenyewe, sio na Azam. Wao wanatakiwa washinde mechi zao. Mechi zao ni pamoja na Azam na hizo timu zingine. Ndio akasema sio walifungwa na Dodoma, watu walitegemea. Ndio football. Watu wakafungwa na Mashujaa na sio Azam. Kwa hatima ya Yanga kwenye ligi wanayo Yanga wenyewe na mechi zao. Wala hakuna mtu mwingine. Dhana ndio zitabaki, oh, labda fulani ndio atawasumbua. Hapana. Mechi zote ni ngumu kutoka kwao. Na wanahitaji sana utulivu, wanahitaji sana maamuzi sahihi, wanahitaji sana kujipa uhakika wa matukio. Kwa sababu wakati mwingine kipindi kama hiki cha pressure, kila timu ina pressure. Sio hawa Yanga tuna Azam. Ziko timu zinataka kufikia nafasi ya 4 kwenye ligi. JKT wako kwenye hiyo vita. Kwa hiyo wanakuja kucheza mechi kama finali. Kuna hatima ugumu unakuja hapa. Ndicho kitu ambacho nakitazama kwenye mazingira sasa ya kucheza timu hizi kwenye ushindani.
Kwa huu mbanano wa tarehe hakuna hasa yote inaweza ikatokea labda kwa upande wa vilabu vikubwa ambavyo vinataka kuwania ubingwa.
Hapana, mimi nadhani yote yametokana na mabadiliko ya ratiba na mwingiliano wa ratiba ya World Cup. Na hapa ndio tunasema wakati mwingine Kutokujali mpangilio mzuri wa ratiba ya ligi yetu unaleta madhara kama haya mwingiliano wa ratiba. Wao walionywa tangu mwanzo TFF hawa. Jamani pangeni, kuna mtu mnamwachia hapa mechi nyingi, mtakuja kubadilisha mechi hapa. Matokeo yake ndio madhara yanakuja. Sasa hivi huyu anacheza mchana, huyu anacheza jioni, huyu kaomba kucheza mchana, sawa. Lakini kiukweli ni kwa sababu ya mwingiliano wa ratiba. Na hakuna namna. Mbona hizi timu za Simba na Yanga zishawahi kucheza mchana hizi? Kuna mechi Yanga akacheza na Coast saa 8 mchana, Simba akacheza mchana. Wakati mwingine hizi timu Simba na Yanga hazichezi mchana kwa sababu ya kuwapendelea mashabiki. Hizi timu zina mashabiki wengi. Mechi za mchana, lunch time kick off kwa huku kwetu. Hizi timu zingine hazina watu. Sasa TFF inaonea huruma mashabiki, mashabiki wanaona TFF wazembe. Saa 8 mchana mtu anaenda aache kwenda kwenye shughuli zake za bodaboda. Saa 8 mchana mtu anaenda yuko kiwandani, yuko kwenye biashara zake. Wakaona hapana, angalau hizi timu kubwa zina idadi kubwa ya mashabiki na kuwalinda heshima yao waendelee kunufaika na ligi yao, lakini kuwapa nafasi wadhamini wetu kupata hiyo mileage nzuri, tuziwekee ratiba nzuri. Hiyo ni hoja za kibiashara. Simba na Yanga kucheza jioni ni hoja za kibiashara na kulinda mashabiki, kwa sababu wakati mwingine hawa watu ambao wanawekeza kwenye hizi fedha wanataka hizi audience. Audience saa 8 mchana unaipata wapi? Na timu zenye audience kubwa ni hawa Simba na Yanga. Kwa lazima uweke ratiba nzuri ambayo hata mtu atapata mileage anayoitaka. Sasa mechi nyingi za mchana wanaangalia tu wahudumu wa baa. Nani anaenda kuangalia mechi mchana saa 8? Hata kushangaa wewe saa 8 mchana unaangalia mechi mpaka saa 9 inakuwaje? Lakini sisi saa 10 watu kuanzia saa 9 wanatoka makazini na kwenda. Na ndio maana mechi wakati mwingine zinakwenda zinapangwa saa 12 tena kuna vile viwanja vyenye taa labda zile vya mikoani. Kwa nini? Kutoa nafasi ya hizo audience kuridhika na hata hao wadhamini wanaweka fedha waonwe. Hiyo ndio dhamira kubwa ya kuweka hizo mechi. Ni mashabiki na wafadhili, wadhamini hao. Sasa watu hawaelewi hilo, kumbe mmependelewa nyinyi. Na wanaweka pesa zao. Sababu tukuulize wewe mechi za mchana wewe unaangaliaga? Nchi hii hata wachambuzi wanakuta mechi ya kawaida tu. Mtibwa anacheza na Namungo, watu waangalie. Ndio maana mtu akichambua mechi hawezi kutaja wachezaji wa Mtibwa wala wa Namungo wote. Hapo kaambia njoo mchambuzi tutajie kikosi labda cha Mashujaa. Natoa milioni 1, hakuna anayemaliza kikosi cha Mashujaa. Hasiangalii mechi za chini. Ila hizi timu za chini zitaangaliwa zikicheza na hizi timu za juu. Ndio maana leo ukiuliza ni mchezaji gani mzawa sasa hivi anafanya vizuri, watu watatafuta siku ambao kacheza vizuri mechi ya Simba na Yanga, Chobwedo. Lakini wengine wazao ambao wanafanya vizuri wakicheza timu zao na Simba watu hawajui. Hapati muda wa kuangalia hiyo. Kwa sababu ya nini? Tumetengeneza hilo tabaka la kujaribu kutoa nafasi mashabiki wa mechi hizi kubwa, timu hizi kubwa ndio wapate hiyo nafasi. Ndio shida tulikuwa nayo.
Huu mjadala unaoendelea mtandaoni kuhusiana na mchezaji wa Young Africans aliyekuwa anacheza Young Africans Aziz Ki kwamba anarejea ndani ya Yanga. Kwa kweli umeuchukuliaje na vipi kama kweli Aziz Ki akirejea ndani ya Young Africans unadhani nafasi ya Allan Okello itakuwa vipi?
Azizi kwanza sina taarifa na ushahidi kwamba Azizi anarejea Yanga, sina taarifa. Japo ni mchezaji anaweza akarejea Yanga kama watamtaka Yanga, kwa sababu Yanga ndo anaweza kumhitaji Aziz Ki. Lakini Aziz Ki nafasi yake akaenda na Allan Okello ni kuongeza nguvu kwenye eneo hilo na ushindani kwa faida ya timu. Hawa wachezaji wote wawili hawa ni wachezaji bora sana, wazuri sana, lakini wanatofautiana sifa. Na hiyo faida ya kutofautiana sifa inaweza kaisaidia timu nguvu. Na sifa kama unavyofahamu, Aziz ni mzuri sana kukimbia nyuma ya walinzi, kumsaidia striker nyuma ya striker, kuwasaidia mashambulizi, kutengeneza nafasi, kutafuta nafasi, na anaweza uzuri wa kutumia nafasi, ndio maana ana assist vizuri, anafunga, kitu ambacho pia Okello kakidhihirisha. Wana uwezo mzuri sana kukimbia na kutengeneza mikimbio nyuma ya striker kwa kutafuta nafasi, kutumia nafasi na kufunga. Umeelewa vizuri? Bahati wote wamepitia nyakati ngumu kidogo. Azizi angalau alianza kufanya nyuma ya Mayele, lakini kipindi kile kulikuwa na karibu sana Faisal pia. Huyu Okello anafanya nyuma ya Dube na Azizi pia alishafanya kiasi. Sasa ukiangalia mazingira hayo ya hawa washambuliaji wote wawili wana faida kwa timu, kwa sababu nje ya kuweza kutengeneza nafasi, kutafuta nafasi, kutumia nafasi, pia wazuri wa kufanya yoyote kwa usanii, kutumia nafasi na kutengeneza nafasi. Sasa kama unakuwepo nao wote kwenye timu, unakuwa na options kwenye mechi gani unamtaka nani. Uzuri Dube anapiga, nani Okello anapiga na Azizi anapiga. Utofauti wa Azizi na Okello ni aggressive tu. Azizi anaweza kugongana gongana na watu bila hoga. Okello hatumuoni sana kugongana na watu.
Ndio maana watu wanamuona Okello kama anacheza soft sana, kwa sababu yeye sio mtu wa mapambano sana. Mtu paja akang'ang'ania huku kapiga yeye sasa unamuona tukaenda kufanya tukio kafunga kafanya, yani watu hawamuoni akiwa mchezaji ambaye anasugua na watu. Yeye anacheza kwa usahihi zaidi kwenye nafasi, akili nyingi na vitu kama hivyo. Na ndio maana mtu haraka haraka kama mchezaji mwepesi, na mtu atakwenda bara kwamba mbona mechi ngumu hatumuoni na nini, mechi ya Tanzania wote mtu kagongwa akasukumwa huku, yeye huwezi kumuona sana. Sio mchezaji ambaye anahitaji sana kupeana peana bapa na watu. Yeye ni mtu ambaye anascan nafasi anakwenda anacheza. Kama atarudi Aziz Ki itaongezea option Yanga kwenye hilo eneo kwamba kuna mechi unahitaji migongano zaidi unamtumia Aziz. Na kuna mechi unaamua kuweka zero striker unamtanguliza Aziz juu, Okello nyuma hapo ili wapashe sambusa. Kwa sababu